Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu, na leo naenda kuelekeza jinsi ya kuremba keki. Kuna keki aina mbili nimeziweka, kwa hiyo makinika nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau ku like, comment na kusubscribe. Pia kama una swali unaweza ukauliza kwenye comment hapo chini. Karibuni. Hapo ndo nilikuwa naanza kuja kuremba keki. Kitu cha kwanza nilifunika kwa koti ya kwanza, alafu nikaikalisha kama masaa mawili ikauke kama hapo unavyoona. Koti ya pili nikaiweka, hiyo ndo rangi ambayo tunapambia. Nikaweka rangi ya pinki chini mkolezo, juu mpauko. Nikainyoosha na kitana. Kitana nilichokitumia ni hicho hapo. Baadaye nikaweka maua kutokana na mteja wangu alivyokuwa anataka keki yake iwe. Hii sio design yangu, ni ya mteja. Mteja akataka tena na hizo vipepeo na namba 7 na jina lake kama hivyo mnaona hapo chini. Kwa hiyo unaweza kupata idea kama wewe ni mtengenezaji keki. Unaweza kupata idea hapa, yani jinsi nilivyofanya. Hata kama hujaona nilivyofanya, lakini upate tu ile idea. Yani kama siku labda unataka kutengeneza keki alafu huna idea, ni hivyo. Alafu nika spray na kuna spray waga na spray yaga ambayo inatokea hiyo kama mwako wako. Nitakuja kuviweka hivi vitu siku moja, nitatengeneza video nionyeshe vitu gani ninavyotumia kwenye kurembea keki. Kwa hapa nimeonyesha tu video, lakini nitakuja kuweka, na hata hivyo nina video nyingine za kuremba unaweza ukaziangalia kwenye video nyingine. Kwa hapo nimeonyesha tu video ya haraka haraka. Yaani sana sana mtu ambaye ashajifunza keki anajua, lakini ile kujua kuremba, kupangilia rangi nini. Na kitu kingine jamani, kuweni makini kwenye kupiga picha jamani, keki inahitaji iwe inatoka picha nzuri. Nadhani mmeona ni picha zangu zimetokea vizuri kweli yani. Keki yetu ya pili ilikuwa ni ya mpira, hiyo hapo unavyoiona. Hiyo ndio ilikuwa keki ya mpira. Mteja wangu alitaka keki, yani aliniambia mtoto wake ni wa kiume, anapenda mambo ya mpira mpira, kwa hiyo tengenezea keki ya mpira. Nikasema sawa. Kwa hiyo nikaanza kufikiria nitengeneze keki gani. Basi ikaja tu idea yani kichwani, nikasema sijui nimtengenezee keki simple. Basi bwana nikafikiria, nikaweka, unaona, nikatengeneza keki hiyo yani, nikasema sijui kama niweke hivyo. Icing sugar nilitumia mbili, niweka hiyo ya kijani kwa juu, alafu nikaja nikaweka maua hayo, baadaye nikaweka majani. Unajua keki za mpira mara nyingi tunatumia hii nozo. Nozo ni hiyo hapo unaona na nawekea majani, kama nawekea majani iko kidude kama cha chuma hicho. Ndio kinaitwa nozo kama mlikuwa mfahamu jina. Nikaweka majani kwa chini, nikasema sasa hapa nafanyaje tena? Unajua keki ni ubunifu, yaani inabidi ubuni tu. Ubuni kitu kitokee watu wakielewe. Nikasema subiri kwanza. Subiri kwanza ni spray ile spray yangu ya kung'ang'aa. Jamani nadhani mnaona kwenye video vizuri keki inavyong'aa. Na mteja, yani keki, kitu cha kwanza keki inapaswa ipendeze, yani ivutie. Hivi vimng'ao jamani vina naniliu, vinafanya keki ivutie na vinauzwa Kariakoo, haviuzwi hata mbali. Basi na hapo kwenye mwanga huwezi kuiona, ndio maana nikaweka, nikawa nimepunguza mwanga ili uone mng'ao vizuri. Nikaandika jina lake kama unavyoiona, jina la mwenye birthday. Baadaye nikachukua mold ya wachezaji, nina mold ya wachezaji. Nitakuja kuonyesha hizo mold jamani, nina mold nyingi, nitakuja kuonyesha. Nikachukua fondant nyeusi ndio nikatengenezea mold za wachezaji. Jamani, hizi sio sticker, hizi ni mold kama mnavyoona. Baadaye nikaenda nikaprint namba 12 kwa sababu huyu mtoto alikuwa amefikisha miaka 12. Nikaiprint alafu nikaichonga, na hiyo nitaonyesheni jamani jinsi ninavyotengenezaga sticker mwenyewe za kwangu. Nikaichonga, nikachukua gundi nikabandika na stick kule nyuma, ndio ikawa hiyo kama topa yangu jamani. Msiwe mnaenda kununua topa sana, siku nyingine tengenezeni wenyewe, mna save hela kwa sababu mimi nimeprint kama buku tu. Yaani nimeprint 1000, kwa hiyo imenisave hela nyingi tu. Mpaka kufika hapa tumefikia mwisho, na kama umenielewa unaweza kucomment hapo chini. Kama una maoni yoyote comment chini, sema jamani leo hatujakuelewa, leo tumekuelewa. Na kama unahitaji darasa pia comment chini, kuna madarasa ya kulipia. Na kama unahitaji yani chochote wewe niulize, mimi nitakujibu. Najua kuna wengine mmesema labda hujaonyesha yani vizuri, hatujaelewa vizuri. Yani kwa mtu ambaye anafanya biashara ya keki au anajua kutengeneza keki na kuremba, hii atakuwa amenielewa, atakuwa sijamuacha. Ila kwa mtu ambaye labda hajawahi kufanya hiko kitu, ndo labda mtakuwa hamjanielewa. Lakini nilichokuwa najaribu niangalie ni watu gani ambao nadili nao. Kwa hiyo Kama unahisi hujaelewa vizuri au unataka nitengeneze video ya keki tofauti tofauti, comment hapo chini jamani, msiache kucomment. Na mpaka siku nyingine, niwatakie siku njema na msisahau kushare, kusubscribe na kulike. Kwa.